بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo, je, siasa ni hekima na hekima ni katika siasa? Hii ndio unwani ya khutba yetu ya leo. Wanavyoni watuambia, idha kanat siyasatu hiya ibaratun min mualajati al-umur, ikiwa siasa ni ibara ya kutibu mambo, awil qiyamu ala shay'i bima yuslihuhu, ama kusimama juu ya kitu chenye kutengeza. Hii istilahi ndogo ilimfanya Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi kusema haya. Kwa hivyo ikiwa siasa ni kutibu mambo na kusimama juu ya jambo kwa lenye maslaha na jambo, ad-dinu huwa siyasatu wasiyasatu min ad-din. Uthaymin akasema dini ni siasa na siasa ni katika dini. Lakini regesha ukanda toka tuanze khutba za Uislamu na siasa. Dini ni siasa na siasa ni katika dini. Vipi? Rudi kwenye kanda za nyuma, au sivyo? Sababu gani kusema hivyo? Kwa sababu waweza ukawa umekuja leo Ijumaa Bakarani, ukija ukanikuta na tafsiri ibara dini ni siasa na siasa ni katika dini, ukitoka ukatoka na hilo dini, tumeelewana sio? Kwa hivyo rudisha kumbukumbu nyuma, uangalie ilikuwaje mpaka Uthaymeen kusema dini ni siasa na siasa ni katika dini. Watu wakinena mambo hunena kiusomi na kiutaratibu wa usomi unavyosema. Akasema hivyo. Kwa nini? Ibn Uthaymeen akasema lianna dina alislamia, kwa sababu dini ya Kiislamu jaa liislahi nnasi fi muamalatihim, Uislamu umekuja kuchengeza watu katika miamala yao, bainahum wa baina rabbihim, baina yao na baina ya Mola wao mlezi, wa bainahum wa baina alibadi, na baina yao na baina ya wanadamu. Ndivyo dini namna ilivyokuja. Ndipo wanavyoni wakasema fi siyasati thamma hikmatun, katika siasa, hapo kwenye siasa pana hekima, kwenye siasa pana hekima. Hekima gani? Alhikmatu allati hiya dhalatul mu'mini, hekima ambayo imempotea muumini. Kama yuqalu, kama kunavyosemwa, wa haithu wajadaha, popote atakapoipata ile hekima, fahuwa haqu biha, yeye ni haki kushikamana na ile hekima.
Kwa hivyo hekima imempotea mu'min, bali mu'min hakupotewa na hekima tu, amepotewa na mengi kabisa. Wa hikmatu siyasati, sikia kisha akasema, na hekima ya siasa, antara alwaqia, ni wewe uone alwaqi, alwaqi alhasil, yenye kupatikana na yenye kuenda nazama na wakati ulivyo. Antara alwaqia ni wewe utazame waqi uendavyo. Wa mawazina alquwa jayidan, na uende kwa vipimo vya nguvu kikamilifu vizuri, yani uende zama zinaenda kinamna gani, bali uende kwa vipimo vya nguvu vizuri, kwa maana uwe na uzuri wa kipimo cha nguvu zako, uipime nguvu zako. Kwa nini? Sikia maneno tamu ya wanavyoni, walmuslihu huwa alladhi yatahammasu liislahi almujtama, kwa sababu muslih, mchengezaji, mfanifu wa kuchengeza mambo ni yule mwenye hamasa ya kuchengeza mujtamai. Mchengezaji ni mwenye hamasa nkali wa kuchengeza society, si nkali, si hamasa ukali wa bangi, hamasa ukali wa kuchengeza society. Huyo ndiye anaitwa almuslih. Ndipo mshairi akasema, sikilizeni tiba, wala yasluhu nnasu fawdha la sarata lahum wala sarata idha juhaluhum sadu tulfa lumuru biha ahli rushdi ma salahat fa in tawallaw fabil ashrari tanqadu. Na maneno la yasluhu nnasu fawdha, wachu hawachengei wala hawasilihi kwa fujo. Wachu hawachengei wala hawasilihi kwa fujo. La sarata lahum, wakawa hawana mambo matukufu wala mambo makubwa, nkelele tu na mifujo mingi, hawana lolote. Kisha sikiza asema, wala sarata, wala hakuna wenye mambo ya cheo na mambo makubwa, idha juhaluhum sadun, ikiwa wapumbavu wao ndivyo viongozi, na yale matukufu na yale mambo ya juu yakawa viongozi, mvadhuka vachupu. Kwa nini? Tulfa lumuru bi ahli rushdi ma salahat, huzoewa mambo kwa vekevu verevu, ma salahat, kwa kiasi cha kuchengeza mambo. Na mambo huchengezwa na verevu, mambo hawachengezwi na vadhuka, mambo hawachengezwi na watu wajinga. Watu verevu vekevu venye kutumia kipimo kwenye kila jambo cha elimu yao, havo ndivyo chengeza mambo. Fa in tawallau, verevu venye vipimo wakiondoka, fabil ashrari tanqadu, basi vaovu sasa mambo yote yataandama vaovu. Ndio mambo yakahupelekwa kimbirimbifu, hupelekwa kiovuovu, kihunihuni, kikorakora. Kwa nini? Kwa sababu ahlur rushdi hakuna hapo. Ndipo Ibnu Aqil akasema, asiyasatu ma kana fi'lan, siasa ni ile ilikuwa ni tendo, yakunu ma'ahu nnasu, ambao itakuwa siasa hiyo pamoja na watu, aqraba ila sawabi, iko karibu zaidi na mambo ya usawa, wa abada anil fasadi, na iko mbali na mambo ya ufisadi. Wa in lam yadhahu rasulu sallallahu alaihi wasallam, hata kama jambo hilo halikuwekwa na mtume, wala nazala bihi alwahyu, hata kama halikuteremshwa wahi. Hapo hatuwezi kwenda kwa kipimo ikiwa tupewa mikondo ya kistaarabu kisampulio na sharia yetu. Jambo lisiloafiki sharia sisi hatuliandame, na jambo lisiloafiki mipango na mizani na hisabu mezani, hata likashikwa na mamilioni ya wenye hamasa, mimi peke yangu Bahero sikuungi mkono. Mujikusanye mutoe fatwa ya kwamba yule sasa si kafiri tena wala si mnafiki tena, yule ni ibilisi. Mimi nataka nikiamua kwenye usawa nijue kwamba kuwa nazungumza usawa na sina lawama kwa Mungu. Mwafahamu ikhwa? Sikilizeni tiba hizo. Kwa Kwa hivyo jambo laweza likawa halikuteremshiwa wahi, na jambo liliweza likawa hakuliweka Mtume, lakini ikiwa fi'lan yakunu ma'ahu nnas aqrab ila sawab wa ab'ad anil fasad, tayari ukienda ukiichunguza, hata usitefute Mtume kunena, tayari limenyokea hilo katika dini. Kisha wahia aidan, hizo siasa hivyo hivyo, riayatu kafati shuuni daulati alkharijia, ni kuchunga mambo yote ya ndani ya nchi. Wa kafati shuuni ad-dakhilia, ni kuchunga mambo yote ya ndani ya nchi na mambo yote ya nje ya nchi. Wahia, na hizo siasa, taqumu ala tawzi'i nufud, husimama kwa kugawanya utekelezaji, walquwa, na kugawanya nguvu, dhimna mujtama'in ma, kulingamana na mkusanyiko wa society yoyote itakavyokuwa. Haya yanayozungumzwa kwenye khutba hii ni mambo ya Uislamu yaliyoko kwenye vitabu vya Kiislamu. Siasa gani? Regelea neno la Uthaymini kwenye khutba mbili zilizopita, utapata kioo chake. Sasa hapa hii ni nubdha ndogo ya siasa ikhwa, kwa sababu tunazungumza je, siasa ni hekima na hekima ni katika siasa. Kidogo wanavyoni wakatuambia hivyo kuhusu siasa. Je, wanavyoni wakatuambia nini kuhusu hekima? Wanavyoni wakasema hivi: alhikmatu, hekima, ibaratun an ma'rifati afdalil ashyai, ni ibara ya kujua mambo yaliyo bora zaidi, bi afdalil ulumi, kwa elimu iliyo bora zaidi. Unaona maneno haya? Kwa nini? Kwa kuwa popote kwa lolote hwendi bila elimu. Mwasemaje hapo wasomi? Popote kwa lolote kwenye dunia hii huendi, hufaulu, huinui kitwa ikiwa huna chochote katika akili yako sinsoro. Ndipo tulipotoa nasaha, tulisema ya kwamba lichangulizwe elimu kuliko kuchangulizwa chochote, tutakwenda kuishi kwenye mawingu. Lakini mulipochanguliza mulioyaona kwa muono wenu kwa hamasa zisizokuwa na elimu, mulikula break hapo hapo, na elimu bado lafanya kazi pale pale. Na challenge nawaambia, simama utake lolote, huna chochote kwenye kichwa chako, angalia utafanya. Ule Mungu alioko kwenye arsh jalla jalalu ndiye aloanza kwa nidhamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kuongoza ulimwengu. Kwanza akamlekeza kwenye elimu pekee, itakuwa ndio ramani yako, mapu yako ya kukuongoza na kufaulu kwenye yote. Akamwambia iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, lam yakul lahu jahid fi sabilillah wa lam yakul lahu jahidil kuffara wal munafiqin. Lam yakul hadha, hakusema hivyo. Qala lahu iqra, qala ma ana biqari, iqra ma ana biqari, qala iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Faqala al-Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi, baada Jibrili kunsomea aya hii, fakaannama kutiba kitaban fi qalbi. Ndio ukiangalia Qurani humwambia tena mtume kwa amri, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Yaqulu al-Imamu Shafi rahmatullahi alayhi, fabadaa bil-ilmi qabla al-qawli wal-amal. Aya ikaanza kwa elimu kabla mtu kunena na kabla mtu kutenda. Watakunambia hivi, mimi hero nifunge faili yote hii, niangalie ukali wako, niangalie na wekundu wako wabangiza Kisumu, niate elimu, acha unambia elimu hapa haifai, kwanza tufanyeni hivi. Wewe mafhumu ikhwa, msimamo uko pale pale, hatujabadili msimamo. Hekima inazungumza hivyo, ni ibara ya kujua mambo bora kwa elimu bora. Wayuqalu Angalia kisha wanavyoni usema liman yuhsinu daqaika sanaati wa yutqinuha, huambiwa ni mtu wa hekima mwenye kufanya uzuri kina cha mambo, kila alifanyalo hulifanya kwa kina kizuri, wa yutqinuha, na akachengeza mambo yake, huambiwa mtu huyu ni mtu wa hekima. Ni mtu gani popote alipotumia hekima akafeli kwenye lake? Twende tukaone. Ndipo wanavyoni wengine wakasema hivi, walhikmatu fi haqiqatiha, hekima kwenye uhakika wake, wad'u lashyaa fi mawadhi'iha, ni kuweka vitu pahala pake panapostahiki. Wa inshita qul fi alyaqi mawadhi'iha, pahala panapostahiki zaidi kuwekwa vitu weka, na kila kitu kikiweka pahala pako ndiyo hekima, ndiyo siasa, na haliharibiki lile, kwa sababu kila kitu kiko pahala pake. Waislamu hatusongi kwa sababu hatuyaelewi yetu, na tukielewa kwa kuelezwa hatutaki kuyatekeleza, hutekeleza tutakavyo sisi wenyewe kwa vichwa vyetu au kwa ndoto zetu, si kwa mujib wa annusus almustamiddu min alkitabi wassunna. Tusonge. Wa bihadha almafhum, sikia wanazuoni wanasema, na kwa ufahamu huu yaqulu Ibn Zaidi, Ibn Zaidi asema, asemaje Ibn Zaidi? Kullu kalimatin, kila kilma, wa'adhatka, kilichokupa wewe mawaidha, au da'atka ila makramatin, ama kilma kilichokulingania wewe kwenye mambo matukufu ya heshima na uzuri, au nahatka an kabihin, ama kilma kikakukataza wewe mambo machafu, kilma kikakukataza machafu, fahiya hikmatun, hiyo ni hekima. Kilma unachokitemka kikakuongoza kwenye mambo matukufu, ama kikakuongoza kwenye kuacha mambo machafu, waambiwa hiyo ni hekima. Lakini sikia wanavyoni akwambia, wa adaku min hadha, chenye kina zaidi kuliko haya, qaulu Abi Jaafar Muhammad ibn Yaqub, ni neno la Abi Jaafar Muhammad bin Yaqub, amesema ya kina zaidi kuliko haya. Kasemaje? Sikia maneno, kullu sawabin min alqauli, kila neno la usawa. Kullu sawabin min alqauli, kila neno la usawa. Waratha fi'lan sahihan, neno lile la usawa likarithisha kitendo sahihi kizuri. Ni neno la usawa. Mara kupitia kwenye neno la usawa ukaonekana watu hutenda mambo mazuri kupitia kwa lile neno la usawa. Fahiya hikmatun, hiyo ni nini? Hiyo ni hekima. Isitoshi, katika taarifatu Jarjani, Jarjani taarifa yake asema kullu kalamin wafaqa alhaqa fahuwa hikmatun, kila maneno yaloafiki haki hiyo ni hekima. Maneno yoyote yaloafiki haki hiyo ni hekima. Ndipo Mwenyezi Mungu kwa haya akafungiza kwenye hili. Maneno ni mengi. Mungu akasemaje? Akasema yu'til hikmata man yashau, humpa hekima antakaye. Wa man yuta alhikmata, na mwenye kupewa hekima, faqad utiya khairan kathira, mtu huyo amepewa kheri nyingi sana. Hapa mbona Mungu aseme humpa hekima antakaye, na mwenye kupewa hekima amepewa kheri nyingi? Kweli mwenye kupewa hekima kupewa kheri nyingi ni kwa kuwa kwa hekima zake kila kitu atakiweka pahala pake, na kila kitu akikiweka pahala pake ndiyo natija, ndiko kufaulu. Basi mtu alopewa hekima hafeli, kufeli kwake ni nadira. Wa yaqulu lusuliyun wanadiru kalmadum, kitu ambacho ni nadira kama ambacho hakiko kabisa. Ni mtu mwenye hekima, kila kitu pahala pake. Yuti lhikmata man yasha wa man yuta lhikmata faqad utiya khairan kathira. Wanavyoni wakasema rabatatil ayatul karima, imefunga aya tukufu baina alhikmati walkhairi, baina ya hekima na khairi. Wa wajhu hadha alirtibat, na njia ya mafungamano haya, anna alhikmata, ni kwamba hekima tashmulu lmaani saiba, hukusanya maana ya kupata minasadadi fil qawli wal fi'li, katika uzuri wa kunena na uzuri wa kutenda. Na mwanambiaje Waislamu ambao nyinyi ni watu wa Qur'ani na mwataka Qur'ani hukumu dunia na muna hasira kwa kuwa hakuhukumiwi kwa Qur'ani? Je, mwaielewa Qur'ani? Ikiwa maana ya kupata kwa maneno na vitendo Sikiliza alqaulu sadid, natija yake katika Qur'ani, ili tuhakikishe kwa kweli tukishika Qur'ani itafanya kazi. Yaqulu Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan. Aya hii ikisomwa ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, usiangalie lango kuona valosimama na halua nyingi, halua ama kidogo. Hapana. Manake nini? Uzoefu wa aya ni kwa kuwa siku zote katika nikaha hizo sema, lakini kusoma hii aya hutumiliwa wewe bwana harusi, ya kwamba wewe sasa ni kiongozi, na sasa Mungu akufunga kwa majukumu kukutreni kwenye nyumba yako kama uongozi. Ukifaulu hapo, ikipandishwa bendera la ilaha illallah, wastahiki kuwa gavana wa Mombasa. Lakini ukifeli hapo, tuko pamoja jama, ukifeli hapo ndipo pale ukasikia Bahero huwa nkali, hataki kusikiza maneno yako, kuja kumwambia Bahero, vipi bwana, tunataka tuhukumu kwa sharia ya Kiislamu bwana, tunataka Qur'ani sisi. Qur'ani akwambia fanya uadilifu. Qur'ani inakwambia kuwa kiongozi mwema na maisha mazuri ya mkeo. Huna. Sitaki kwenda mengi, lakini taka sherehe nsikose. Mmoja nkali ataka sharia, mmoja nkali ataka sharia. Kwenye kutaka sharia yake, bibi yake ataka akipika pia awe amepika na huku amefunga ninja. Sikia maneno hayo. Hayo mwanambiaje kijana kama huyo? Tamuweza kwa dini? Tamuweza kwa dini? Humwezi. Manake amwambia bibi yake kwamba kuwa ukipika pia nataka uwe umefunga ninja. Asante sana. Lakini nataka kumwambia kwamba kuwa na imani hasi makaa ya wakati wa Mtume Adamu, makaa ya 2017 hujayawasha, huwa ataka kuchemua ukiwasha. Lakini nitakalokuambia mutanabahi na ninayoyasema ni kwa kuwa huyo atakaye mkewe apike na amefunga ninja, ukiingia usiku amechukua moving camera, ndiye anayerekodi kesha za bibi za watu na wanawake wa watu wamepiga doria, hucheza buzi, yeye ndiye hurekodi hizo. Aina alhamasa, hizo hamasa zako ziko kwapi? Kimimi, mimi sitaki mwingine, mimi utanambia nini we? Iko siku utatoa kauli useme unafiki tu wewe bwana, huyu asemi kitu chochote, asema kitu chochote. Tunataka kusema yatakiwavyo kusema, hatutaki kusema kulingamana na hawa zako za bangi zako za Kisumu. Hili nalikariri saa zote, bangi hazitupeleki popote, elimu ndio itakayotupeleka kila pala. Sawa sawa jamaa. Sasa mwenye kupewa hekima amepewa kheri nyingi, kwa sababu kila kitu atakiweka pahala pake. Sasa ukiambiwa ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan, mukisema maneno mazuri, moja, yuslih lakum, Mungu atawachengezea mambo yenu, na tunataka kuchengezewa mambo yenu. La pili, wa yaghfir lakum, mtu akikupicha huku hata upepo wa madhambi. Hivi tukipishana, uwe tamwatia mtu upepo wako wa dhambi na mwingine atakuatia mtu upepo wa dhambi. Sote tuchukulie miwimbi ya madhambi. Njia ya kuondosha madhambi hayo ni maneno mazuri tu, waqulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Kisha Mungu akakufungia aya ikiwa ndio dini ndio sharia, waman yuti llaha wa rasulahu faqad ish faqad faza fawzan adhima. Kwa hivyo kukuridua katika Qur'ani kikweli kweli, na ukielewa ilivyo, ukisimama kwenye jukwaa lolote ukipiga kelele dini dini, Qur'ani, sharia, nini nini, watu watakwambia ni kweli wastahili, kwa sababu mtu akikwambia tu hapa wewe wafahamu vipi, waweza kumwambia unavyofahamu. Ndipo tukalichanguliza elimu kuliko kitu chochote. Liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Tusonge.
Fa innal hikmata, ndipo wengine akasema hivi, hakika hekima itqanul ilmi, ni kuifanya nzuri elimu, wa ijra'ul fi'li, na kupitisha vitendo, ala wifqi dhalika alilmi, kuwafikiana na lile elimu. Umeona maneno hayo? Hekima ni kulifanya elimu lako ni nzuri, isitoke statement kwa watu ya kwamba huyu alisoma Kenyatta University au Egerton University ama Nairobi University, au sivyo? Si usomi huo? Lakini ukionekana mambo yako na usomi wako na kiwango chako, heri ndhuka wachoni, huna mpango wa kielimu. Au mara isikike ya kwamba yule shahada yake ni majesteri, yule ana doktora kwa sharia, lakini ukimpima kwenye mambo yake hafungamani na taufiki ya elimu yake. Vijana wenye kusoma mwanisikiza vizuri? Sikizeni, mwachie kwenye damu zenu. Sikusoma elimu ibaki kwamba kwa nkio huringanayo, lakini ukionekana mambo yako unayoyafanya, sikiliza maneno. Hekima ni itqanul ilmi wa ijra'ul fi'li ala wifqi dhalika alilm. Ndipo wanavyoni hapa wakasema hivi, falhikmatu fi nahwi, hekima katika nahau, an tadaa alkalimata fi makaniha wa biirabiha. Alhikmatu fi lfiqhi an tastambita alhukma alsahiha. Alhikmatu fi lshiri an tazina alkalimati ala tafa'il. Alhikmatu fi tibbi an na'rifa tashkhis almarad wadawai almunasibi lahu. Hapa kwenye tiba tu ndio tagusa kidogo. Hekima katika udaktari ni kuuchunguza ugonjwa na kutoa dawa zenye kunasibu ugonjwa. Kwa hivyo itakuwa si hekima mtumbo la kukacha tu, si la kuendesha, upewe kurija madawa ya kuzuia kuendesha, ndio ndo kuzikwa, itakuwa si hekima, ndivyo sivyo? Tayib, walhikmatu fil handasa, si handasa gati. Alhikmatu fil handasa, au sio? Si handasa gati. Usione kwamba kumba kuna dalili na watu wa magati wenyewe marafiki zangu, hakuna wasiwasi, marafiki zangu wenyewe ikitajwa hapa huwa kiniangalia kwa uzuri. Alhikmatu fil handasa, si handasa, hekima katika uinjinia, au si handasa wala si nahwa. Hamuna kamwe neno la Kiarabu la kuhusiana na handasi zenyu, ni huifanyia tu, au sio? Mimi najua siliwasema katika khutba moja kwamba lazima hawa tusiwaache waache, kwa sababu ndugu zetu marafiki zetu waona raha, na leo haki ya Mungu wale utawashuka vizuri, na ndio watasaga ndivyo saa 10. Hekima katika binaul manzil hutofautiana na hekima ya kujenga kasr. Jikasri la maghorofa hekima ni mbali, na kijumba tu cha kujistiri hali hekima ni mbali, ndivyo sivyo? Kila kitu kuweka pahala pake, hiyo ndiyo huitwa hekima. Waislamu watukufu, ili tusikatishe utamu wa khutba yake, khutba yetu ya leo, hebu tuangalie Qur'ani kwenye hili la kutusawazishia sisi hekima, kalifanya la kipimo kuwa katika hekima. Kwa hivyo asokuwa na kipimo hana hekima, na asiyekuwa na kipimo kuharibu kwake huwa kwingi kuliko kuchengeza. Sikiliza vizuri sana, mizani ni katika hekima. Walmizanu ma yuzanu bihi lumur. Mizan ni ile inaopimiwa mambo, wayuqayasu alaiha, na ni mizani ni ile yanaokisiwa mambo. Waliahamiyatihi, sikiliza maneno ya wanavyoni, na kwa umuhimu wa kipimo na kwa umuhimu wa mizani, na kwamba la kupima ni jambo muhimu sana kwa mwanadamu, na kwamba mwanadamu lazima awe na vipimo kweli kweli. Kataja kipimo mara nne kwenye aya moja, fi qauli llahi taala, wassamaa rafa'aha wa wada'a alla tatghaw Fil mizan wa aqimul wazna bilqisti wala tukhsirul mizan. Kataja kipimo mara nne kwenye aya moja ili kueleza umuhimu wa mtu katika maisha yake kuwa na vipimo. Vipimo vya vitu weka kando, kwa sababu sisi sote tupimao vitu madukani na pahala pengine, yaingia kwenye aya, lakini hungia kwa wote kwenye vipimo vya kupima mambo. Kataja mara nne katika aya tukufu, ndipo mmoja akashindikiza hivi kupitia kwa uelewa wake wa hii aya, akasema hivi: ikiwa umuhimu wa kipimo kwa mwanadamu kwenye maisha yake Mwenyezi Mungu kataja mara nne kwenye aya moja, linalotakiwa wewe ni uweje? Fakir kaannaka khulikta mufakkiran, fikiri, fikiria kama namna ulivyoumbwa kuwa ni mwenye kufikiria. Mungu hakukuumba akili yako ikose mafikra. Mungu amekuumba akakupa akili ili ufikirie makhluqati llah. Yaqulu Allahu ta'ala, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil, si dalili kwa wenye dhisha, la ayatin liulil albab. Man hum ulul albab? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa madha yaf'aluna ba'da dhalik wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Na wakileta fikra ya kuumba mbingu na ardhi, yakuluna subhanaka ma khalaqta hadha batil. Alaysa kadhalik? Ha? Mafhum? Hapo ndivyo ulul albab. Sasa hukwambia fakir kaannaka khulikta mufakiran, fikiri kama ulivyoumbwa kuwa ni mtu wa kufikiri. Isitosha akasema wazinil umura, kisha yapime mambo. Hakukwambia pima vitu, pima mambo. Ehe, mizani ni ipi? Wa aqluka almizanu, na akili yako ndio nini? Akili yako ndio nini? Wallahi ndugu zangu katika imani, kwenye haya yaungana na Qur'ani. Yaqulu Allahu ta'ala qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Angalia, qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, hakika Mwenyezi Mungu kajalia kila kitu kuwa na kipimo chake maridadi. Kila kitu kuwa na kipimo chake maridadi. Kipimo cha Mungu kwenye jambo kikikosekana wizani wake, lile jambo la haribika. Na nitawapigia mfano kwa kufunga khutba, lakini kwenye qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, sikilize al-Imamu Shaukani asemaje: taqdiran wa tawqitan au miqdara, kwa makisio na makadirio na kwa kipimo na kwa nyakati, kila jambo kwa wakati wake, au kwa kiasi, uwe na vipimo kufanya viasi vyake. Akashindikiza kwenye aya ya 8 Suratul Ra'd, wa kullu shay'in indahu bimiqdar, bimiqdar, kila kitu kwake Mungu kwa kipimo, kila kitu kwake Mungu kwa kipimo. Kama kungekuwa hakuna vipimo jamani, hata mbingu haingesimama, sisi hatungeweza kuishi. Kama kungekuwa hakuna vipimo, hata hii ardhi hatungeweza kujenga, ingelitufinika siku zote. Wasemaje sele? Ala, wa kullu shay'in indahu miqdar. Ikiwa Mungu kila kitu ameenda nacho kwa kipimo ili mambo asiharibike, hukosaje vipimo wewe kiumbe ukaja ukatuharibia mambo tu katika dunia ya Mungu? Na ni kweli jambo likikosa kipimo lazima liharibike. Hapa kwenye wa kullu shay'in indahu bimiqdar, Muhammad Ali Sabuni asema hivi, qad ja'ala Allahu likulli amrin min al-umuri, hakika amefanya Mwenyezi Mungu kila jambo katika mambo miqdaran ma'luman wa waqtan mahdudan, kwa kiasi maalumu na wakati uliowekewa mpaka. Kwa nini? Hasba alhikmati alazaliya, kulingamana na hekima ya kichambo, kulingamana na hekima ya zamani aloiweka Mungu. Kwa hivyo siasa, hekima ni mambo mawili yapeana mikono, lazima patikane. Chukua mfano mmoja wa kufunga hotuba yetu. Waislamu watukufu, Waislamu watukufu, mambo yasipoenda kwa vipimo, mambo huharibika. Mwanadamu ni mtu atakaende kwa vipimo. Kipimo kikiruhusu twende, kipimo hakiruhusu usiende. Kwanza miangazo tu, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar Ukitaka kufanya jambo zingatia mwisho wake. Ile kuambiwa zingatia ni fakir, na umeambiwa kuwa ni mwenye fikira. Ukifikiria utazingatia mwisho wake. Ehe, fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fantai. Hebu tu kwa mfano mmoja, Waislamu wasemaje mpishi? Mpishi ambaye hutupikia biriani ama wali tu hivi hivi, sio biriani, kigunia cha 25 kilo, akikiketia kwanza kuzungumza nacho, hii hapa kwa takikana mizani, kipimo cha maji kiasi kadhaa, kitunguu chake nkadhaa, kiazi chake nkadhaa, nini nini, zile mutatwalabati zote za kuifanya pilau iitwe pilau, ikawa imeshuka mizani kabisa. Wasemaje haijapakuliwa, imefunuliwa itasa tu, huwa yashiba, imeshiba. Jamaa huwa wakiketi kozuri, do hiyo harufu ni haswa kikwetu. Sasa ikipakuliwa utakula vizuri, usifu vizuri, kisha tayari ashajichangaza ule mpishi, kwa sababu kila atakayetoka akisikia harusi pahala popote atasema la, kama unalima wewe mwiche fulani. Kwa nini mwiche fulani? Ah, mashallah, upishi wake una vipimo. Wasemaje? Upishi wake una vipimo. Lakini ukimwicha mtu hakuna vipimo, ni ile twende kazi bora kulike. Twende kazi mbora adhuhuri watu wakiwekewa wale, kwa sababu wakati tulonao kulingamana na vitabu, wakati tulonao kulingamana na vitabu, upishi wa aina yoyote haukosi sitara, au sivyo? Mbora sufuria iweko tu pale, hata na iwe sufuria ya ndovi ama ya mboko ama ya, lakini watu wakiona sufuria ukipakuliwa utaliwa. Lakini asokuwa na kipimo kwa kigunia cha kilo 25 atakosa mizani. Wali utaitwa wali, utakuwa wali tu, hauna namna. Lakini na hiyo kuwa hauna namna, huondoki jamvini kumwambia bwana utanisamehe, wali hauliki, utaliki, watakula. Lakini wakiondoka wataondoka na maneno ya kwamba kwa ule ni mpishi wa kuharibu. Haitwi kwa sababu amekosa vipimo. Vipimo vikikosekana kwenye mambo yote huharibika yote. Akhiran walaysa biakhir, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hii dini kila kitu amekiweka pahala pake, si ndio? Kipimo kikikosa, kukosa kipimo ni kuondosha la dini kule kuipeleka utakapo wewe. Wallahi billahi tallahi, mutaniunga mkono nyote, na najua kuna namba wananipinga, sawa? Kwa hili mimi naitakidi naweza kuungwa mkono. Swala ni mwisho inshallah. Swala twaswali sote, ndivyo sivyo? Swala hapa na ni mfano, si mwanzo kupiga. Mwenye kufunga swala na wewe ukifunga swala, huanza kufunga swala kwa nini? Takbiratul ihram, ndivyo sivyo? Allahu akbar. Ukisha kusema Allahu akbar, wasemaje? Sema wasoma suratul Fatiha, au sivyo? Ukimaliza kusoma suratul Fatiha wasoma na sura. Ukimaliza kusoma sura warukuu. Jamani, niambieni, tukirukuu twasemaje? Subhana rabbiyal azim. Sawa hapo? Twatoka kwenye rukuu twenda kwenye itidali, twasemaje? Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, kwa riwaya yoyote itakayokuja, albabu wasi. Ukitoka kwenye itidali waanguka kwenye sijida. Ukianguka kwenye sijida wasemaje? Subhana rabbiyal ala, waheshimiwa. Tukitoka tunaenda kwenye aljilsa baina sijdatain, wasemaje? Rabbi ighfirli warhamni wa mpaka mwisho. Na ukisimama tena ni hivyo hivyo mpaka hatima yako ya swala itahatimika kwa mkono wa kulia kutoa salamu, ndivyo sivyo? Mambo huwa yameisha. Hebu tuafikiane na nyinyi kitu kimoja, Na najua wako huniunga, wako hunipinga, wako msimamo wakati na kati, lakini akipenda Mungu leo wote wataunga. Wasemaje ni waswalishe siku moja, na sina desturi ya kuswalisha sana. Nikipiga takbiratul ihram, Allahu akbar, tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikasoma atahiyatu na nimesimama hapa. Mwasemaje? Taandamwa? Ha? Safi. Si umeona mwaniunga leo? Karukuu. Kirukuu tena katoa sauti kusudi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tena kasoma kisudesi. Mwasemaje hapo? Zitaswalika? Kinyuka kwenye Rabbana walakal hamdu hamdan tayyiban mubarakan fihi, ndio suna. Nikasema qul huwallahu ahad. Mwasemaje hapo? Nikenda kwenye sijda, subhana rabbiya al-a'la wa bihamdi, nikasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardh, kasoma dua al-iftitah. Nikitoa salamu nikasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Salamu ya pili bismillahir rahmanir rahim. Kutaswalika? Itakuwa swala hiyo? Nataka jawabu. Swala hiyo? Si swala eh? Nikiwauliza kwa nini si swala na tahiyatu iko na Fatiha iko na rabbi ighfirli iko, subhana rabbi alazim iko, subhana rabbi alala iko, mpaka kutoa salamu iko, na zote hizo ziko katika swala, ndio huitwa swala, na zote mmezisema. Kwa nini munipe fatwa ya kuwa si swala? Mtanambiaje? Kwa sababu sikukiweka kila kitu pahala pake. Mashallah, Katika tarehe ndio mara kwanza kuungwa mkono namna hii, kwa kuwa kila kitu hukukiweka pahala pake. Oh, kumbe ukikitoa kitu kilipowekwa, ukakivuta ukakipeleka utakapo wewe, haiitwi nkutengeza, huitwa nkufanyaje? Huitwa nkuharibu. Basi nyinyi tokeni na meseji moja, si kwa swala tu, nkwa dini yote. Dini yote ukikitoa cha pale kiko pale, ukikiweka hapa si hekima tena. Huwezi kunambia lakini si hii iko katika swala. Hapa tunakata ule mfumo wa siasa mbovu ya mtu kufanya atakavyo kwenye dini, kisha ukimwambia kwamba kwani kuna ubaya gani? Uko ubaya. Ubaya ni upi? Ni kwa kuwa tahiyatu iko kwenye kuketi, haiko kwenye kusimama. Iko ubaya kwa kuwa suratul Fatiha kwenye kusimama, si kwenye kuketi. Alhikmatu hiya wad'u al-ashya fi alyaqi mawadhi'i. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Ijumaa itakayokuja inshallah maudhui itakuwa almuwazanatu baina almasalihi walmafasid, kipimo kati ya mambo ya maslahi na mambo ya ufisadi. Kuna kipimo gani katika sheria? Aqimis sala.